We are back for part 2 of
Tunarudi kwenye sehemu ya pili ya ujumbe.
Save Yourself.
Jiokoeni.
It's not selfish to want to save yourself.
Sio binafsi kutaka kujiokoa.
Somebody pull a gun on you, pull a weapon on you.
Mtu akikushikia silaha,
Naturally, you want to save yourself.
yani kwa kawaida kibinadamu utataka kujiokoa,
Do whatever you could, to make whatever you can, that you may live.
kufanya chochote kile utakachoweza ili uweze kuishi.
It's a natural reaction.
Ni kureact kwa kibinadamu.
As a saint, we have an understanding.
Kama watakatifu tunauelewa,
Like Peter said on the day of Pentecost,
kama Petro alivyosema siku ya Pentekosto
to save yourself from this untoward generation.
kwamba tujiokoe na kizazi hiki kikaidi,
Hallelujah. The wars and rumors of wars.
vita na tetesi za vita,
The trouble in Haiti.
matatizo nchi ya Haiti,
The troubles, the fires and the floods across the world.
mafuriko na mioto mbalimbali duniani, hali ya hewa inabadilika na kuwa sio nzuri,
Climate change. Hallelujah. You know, what's going on in Central Africa,
kinachoendelea Afrika ya Kati,
across the African continent,
kwenye bara la Afrika sehemu mbalimbali, bara la Ulaya
in Europe, and even here in the States,
na hapa Marekani and Afghanistan.
our own state,
Yaani unakuta miji yetu hii, mikoa hii ya kwetu, mji wako, sehemu unayoishi, matatizo ni kila mahali,
your own state, your own city, your own province. It's trouble all around us. But God has promised us victory.
lakini Mungu ametuahidi ushindi.
In the name of Jesus, we have the victory.
Kwa jina la Yesu tuna ushindi.
Right now, present tense. Hallelujah.
Sasa hivi tuna ushindi.
And we are more than conquerors in him.
Haleluya. Ni zaidi ya washindi katika yeye.
Hallelujah.
Haleluya.
Remember, saints, without faith it's impossible to please God.
Kumbuka watakatifu, bila imani ni vigumu kumpendeza Mungu.
Hallelujah. Having compassion and giving and making a difference.
Tukaweza kutoa na kuweza kusaidia wengine, kuleta tofauti.
I can't go to Haiti right now.
Sasa hivi tunaweza tukawa tushindwe kwenda Haiti.
There's various countries I can't go to right now.
Kuna nchi mbalimbali hatuwezi kufika.
There's certain places in my state and city I can't go right now.
Kuna sehemu hata kwenye mkoa wangu huu siwezi kuingia.
But the effectual, fervent prayers of the righteous avail much.
Lakini maombi ya mwenye haki hufaa sana.
God honors the prayers of his saints
Mungu anaheshimu maombi ya watakatifu wake
and the desires of those that are righteous, the desires of his people.
na mapenzi ya wale ambao ni watu wake wanaomtumainia yeye.
The prayers of his saints are at his altar.
Maombi ya watakatifu katika madhabahu yake,
And in God's time, he will answer each and every one.
na kwa muda wake atayajibu moja baada ya lingine.
Hallelujah. I have that confidence. I have that faith.
Anajiamini kabisa katika hilo.
I have that belief.
Ana imani hiyo kabisa.
I know it to be true.
Anajua hiyo ni kweli.
Wait on the Lord and be of good courage, and he shall strengthen thy heart.
Msubirie Bwana na uwe na moyo mkuu, na atakutia moyo.
Wait, I say, on the Lord.
Anasema msubirie Bwana.
And we were in 2 Timothy, 3rd chapter, verses 1 through 8.
Tulikuwa tunasoma Timotheo 2 sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka 8.
And we finish at the 8th verse.
Tukamalizia sura ya 8.
And the 8th verse, it says, Now as Jannes and Jambres withstood Moses. They talked down Moses. Oh, Moses, you ain't, God just don't talk to you.
Yaani kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, kwamba
We can make sacrifice. We can do, God use us too the same way. Who are you?
Mungu hasemi na wewe peke yako, anasema na sisi pia. Ndio alikuwa mabishano.
God opened up the ground. They had a straight shot to hell.
Mungu alifungua ardhi, wakaenda moja kwa moja jehanamu.
The ground just opened up and swallowed all of them.
Ardhi ilifunguka, wote waliokiuka kuwa kinyume na Musa wakamezwa.
The Lord is serious when he said, touch not my anointing and do my prophets no harm.
Mungu huwa anamaanisha anaposema msimguse masihi wangu.
The Lord changed not.
Mungu habadiliki.
Jesus Christ yesterday, today, and forevermore.
Yesu Kristo huyo huyo jana, leo na kesho.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. So they spoke against the man of God.
Haleluya.
They spoke against Moses.
Wakazungumza kinyume na mtumishi wa Mungu Musa,
The hallelujah, who God said, I speak to face to face.
ambaye Mungu alisema anaongea naye uso kwa uso.
So doing this, hallelujah, also resist the truth. They resist the truth of God.
Ni watu ambao yani wamepingana na ile kweli.
There are those that resist the truth, just like Jannes and Jambres Men of corruption, reprobate concerning the faith.
Kuna watu ambao kama hawa Yane na Yambre ni watu ambao waliharibika akili zao.
They're always looking for, oh, you ain't no woman of God. You ain't no man of God.
Wanatafuta kusema wewe sio mtumishi wa Mungu, wewe sio mtu wa Mungu.
Where are the miracles? Where's the signs?
Miujiza iko wapi?
Where are the wonders? What are you doing for God? Who you here?
Dalili ziko wapi? Mbona hatuoni dalili zozote au miujiza yoyote?
Saints, I want to remind you,
Yaani mtumishi wa Mungu, mtu mtakatifu anaomba kukumbushe katika kujiokoa.
in saving yourself, the Word of God said, be careful that you don't have an evil a heart of unbelief.
Jihadhari sana katika kujiokoa, usije ukaonekana ni wale ambao wana moyo muovu usiokuwa na imani.
It's evil because of the unbelief that you have towards God. You're saying that God is not able.
Yaani inaitwa ni moyo wa uhalifu kwa sababu katika Mungu anayeweza unasema Mungu hawezi.
You say, I don't believe. And if you say you don't believe in Jesus, you don't believe in his word, you don't believe, you don't even believe in him, you have an evil heart of unbelief.
Unasema siamini. Neno la Mungu linasema kama huamini kuhusu Yesu na yale aliyoyatenda na wokovu wake, neno la Mungu linasema una moyo ambao muovu usiokuwa na usioamini.
Now we know about the blessings of loving the Lord.
Tunajua baraka katika kumpenda Mungu.
But the scriptures, if you look it up, look up hate the Lord, Google it. All those that hate the Lord love death.
Yaani neno la Mungu hata ukigoogle linakwambia wanaochukia Mungu, wanaomchukia Bwana wanapenda mauti.
For the wages of sin is death.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti.
But the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord.
Na tuzo ya Mungu ni imani na upendo katika Roho Mtakatifu.
To the glory of God the Father.
Kwa utukufu wa Bwana Mungu Baba.
Amen.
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 And so these things that are going on in the world, these examples, in your leisure time, read it.
Katika muda wako soma.
2 Timothy, 3rd chapter, 1 through 8, and all the other verses that we give you. And how to let the Holy Ghost speak to your heart, where you can say amen.
Amen. Sorry. Kwa muda wako ukasome mistari tunayokupatia yote, sio tu hii Timotheo 2 sura ya 3, bali yote tunayokupatia. Tulia na Roho wa Mungu akuhudumie, aseme na wewe, akusaidie usonge mbele.
Study the Word of God.
Jisomee neno la Mungu.
Put the word, thy word have I hid in my heart that I might not sin against you, Lord.
Neno lako nimelificha moyoni mwangu nisikutende dhambi.
Put it in your heart.
Liweke moyoni mwako. Moyoni mwako.
Don't just say amen to what I'm saying without getting proof. I'm giving you the scripture.
Usikubali tu amina ninayosema bila kuhakiki maandiko kwa maandiko.
You get the scriptures, you look it up, and you ask God to speak to your heart, and then you're able to say amen.
Kabla hujasema amina, wewe angalia maandiko, hakika ninachosema ni neno la Mungu, ndipo useme amina.
Now, if you know the word, God has, you're not on the milk, but on the meat of the word,
Kama unalijua neno, ina maana wewe sio kwenye maziwa au kwenye ile nyama ya Mungu, unaweza kusema amina.
then you can say amen. But if it's a question mark, hallelujah,
Kama kuna swali au kuna wasiwasi wowote, angalia kwenye maandiko, tafuta Google,
look it up, Google it, talk to a man, a woman of God.
ongea na mtumishi mwingine wa Mungu.
Hallelujah. God don't want you to be ignorant.
Mungu hataki uwe usiyekuwa na ufahamu
Ignorant concerning him or his word.
kuhusu yeye wala neno lake.
Hallelujah.
Haleluya.
Ignorant concerning his will and his way.
Wala usiwe mtu uliyekosa ufahamu katika njia zake.
Hallelujah. Second correction. Ecclesiastes
Mhubiri naamini Ecclesiastes 12
chapter 12, verse 14.
mstari wa 14.
Hallelujah.
Haleluya.
And it says,
Inasema
for God will bring every work into judgment, including every secret thing, whether good or evil.
kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya.
Hallelujah.
Haleluya.
And it's another scripture where the Lord said, and I believe it's, hallelujah, John 5:29. Look that up. It's where the Lord says, he says there is a resurrection unto life eternal and a resurrection unto damnation.
Ana mstari mwingine naamini ni Yohana 5.
For with those that the good and bad that's done. May I read that?
Yes.
It says, and Jesus, this is what Jesus said, and it shall come, it said, and they shall come forth.
29. Right there. You're right. And shall come forth.
Hallelujah. And they shall come forth, They that have done good unto the resurrection of life, and they that have done evil unto the resurrection of damnation.
Amen.
Amen. Read that in Swahili.
Yaani inasema nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Thank you, Jesus. Trust in the Lord and do good.
Mwamini Mungu na utende mema.
So shall you dwell in the land, and verily thou shalt be fed.
Yaani anapendaga sana huu mstari, utaishi katika mema na utakula mema ya nchi.
Delight thyself also in the Lord,
Jifurahishe katika Bwana,
and he shall give you the desires of your heart.
naye atakupa haja za moyo wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Commit unto the Lord. Commit thy way unto the Lord.
Mkabidhi Mungu njia zako, mwamini, ataongoza hatua zako.
Trust also in him, and he shall direct thy path. Hallelujah. Save yourself.
Haleluya. Jiokoe, jiokoe, sio kuwa una binafsi.
Save yourself. It's not being selfish. And you're trying to help any and everybody that you can, and being a Christian, being a child of God, and that's a good thing. That's a great thing.
Ni vizuri kabisa unajitahidi kumsaidia kila mtu kama mtoto wa Mungu, ni kitu chema kabisa.
Because Jesus said, as you did it as unto these my brethren, you have done it unto me.
Kama ambavyo umewafanyia hawa, umenitendea mimi pia.
But those that were slothful, those that don't give, those that do evil, they close their hand, hallelujah, and giving, and put up their fists. He said, cast them out into outer darkness. They shall weeping and gnashing their teeth. Because, hallelujah, when somebody asks of you, they didn't give.
Yaani wale ambao wanakuwa ni wagumu, ni wanyimi, hawatendi kazi ya Mungu, wanakunja mikono yao badala ya kusaidia, wanakunja ngumi, watatupwa kwenye moto wa milele.
You turned away. You didn't have a kind word. You didn't give a word of encouragement. You didn't represent me properly. I'm paraphrasing.
Yaani kwa mfano anaongea, anaweka kwa maneno ya kueleweka zaidi. Hukumu ambao tukumwakilisha kama mtu akumwakilisha Kristo sawa sawa.
And he said, away with you, unfaithful servant.
Atasema na uniondokee mtumishi uliyekuwa mdhalimu.
Because what you did to them, hallelujah, and resisting them and rejecting them, you did it to me.
Yaani yale uliyofanya kuwakatalia wale na kuwafanyia mabaya wale, umenitendea mimi. Mungu atasema hivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Save yourself.
Iwapo hatutamfuata vile anavyotaka.
Hallelujah. 2 Corinthians
Wakorintho 2
chapter 5,
sura ya 5.
10th verse.
Wakorintho 2 sura ya 5 mstari wa 10.
And I'm going to read the whole verse and I'll let you read. It said, for we must all appear before the judgment seat of Christ, that everyone may receive the things done in his body, according to that he hath done, whether it be good or bad.
Yaani anasema hapa, kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili, kadri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya.
Do you hear the urgency of saving yourself?
Unaona hapa uharaka na umuhimu wa kujiokoa wewe mwenyewe.
The troubles that's going on in the world around you
Mahangaiko yanayoendelea hapa ulimwenguni sasa hivi,
that will cause you to fail and fall,
ambayo yataweza kusababisha wengine wakaanguka na kushindwa,
that will cause you to resist Christ,
yatakao kufanya umkatae Kristo,
to distract you from serving Christ.
kukuondolea katika njia ya kumtumikia Kristo.
Do you see the urgency in the word
Unaona uharaka na umuhimu katika neno hili,
to trust in the Lord and do good,
kumwamini Mungu na kutenda mema,
that you may have life eternal,
uwe na uzima wa milele,
instead of, hallelujah, damnation, hallelujah, for being a bad and evil person?
kuliko kuitwa mtu ambaye ni mdhalimu.
Do you see the urgency of saving yourself?
Unaona umuhimu wa kujiokoa.
Hallelujah. It's a difference.
Haleluya. Kuna utofauti.
Hallelujah.
Haleluya.
For we're going to go to Matthew 7:12.
Tutaenda Mathayo 7:12.
And there's a golden rule.
Hii ni tunaitwa ile ni imani kuu ya upendo.
You know, here before we go there, that 2 Corinthians 5:10, that we all must appear before the judgment seat of Christ. Hallelujah. And we have to answer for what we do in our body.
Yaani katika kabla ya kwenda kwenye huu mstari, turudi kwenye Wakorintho 2:5 mstari wa 10,
In our body, whatever we did, whether it was good or evil.
ambao tumeambiwa Tutapata ijara kwa mambo yaliyo tuliyoyatenda kwa mwili, mema au mabaya.
Remember, saints, this body is not yours, it's the Lord.
Kumbuka mwili huu tulionao sio wa kwetu, bali ni wa Bwana.
It's the temple of the Holy Ghost where God dwells for those that are saved.
Ni hekalu ya Roho Mtakatifu ambayo Roho wa Mungu anaishi kwa wale waliookolewa.
And if you're not saved, that body is still the Lord's. He's your creator.
Na hata kama hujaokoka, mwili huo umeumbwa na Mungu, ni wa Mungu, sio wa kwako.
He is the potter,
Yeye ni mfinyanzi na sisi ni udongo wa mfinyanzi.
and we are the clay. And he molded and he made each and every one of us.
Anatuumba na kutufinyanga kila mmoja wetu,
And we're all a unique creation of his.
na sisi ni watu tulioumbwa kitofauti katika yeye.
And he knows what he put in us.
Anajua alichokiweka ndani yetu,
Hallelujah. But we're not born saved.
lakini hatukuzaliwa tukiwa tumeokoka.
We all are born in sin and shaped in iniquity.
Wote tumezaliwa katika dhambi na tumeumbwa katika uharibifu.
And that's why in saving yourself, you must be born again.
Ndiyo maana katika sehemu moja wapo kujiokoa ni lazima uzaliwe mara ya pili.
Born again of the water and of the Spirit to enter and see the kingdom of God.
Uzaliwe mara ya pili katika maji na Roho kuona ufalme wa mbinguni.
Again, Jesus said, he that believeth and is baptized shall be saved.
Tena Yesu alisema yule atakayeamini na kubatizwa ataokolewa,
He that believeth not shall be damned.
yule asiyeamini atalaaniwa.
And these are the signs of those that will believe.
Na hizi ni dalili za wale wanaoamini.
They shall cast out devils and speak with new tongues.
Watakemea mapepo na wataongea kwa ndimi nyingine,
Hallelujah. They shall lay hands on the sick and they shall recover.
watawekea mikono wagonjwa nao watapona,
And if they drink any poisonous thing, ingest any poisonous thing, they shall not die.
na hata wakinywa chochote kile cha kufisha hawatakufa, kama wametegeshewa, sio cha makusudi.
I believe God. I believe God.
Amina. Namwamini Mungu.
Do you believe God?
Unamwamini Mungu?
Blessed are those that believe and have not seen.
Amebarikiwa anayeamini ambaye hakuona.
Hallelujah.
Haleluya.
The promises of God are sure and amen.
Na ahadi za Mungu ni ndio na amina. And on eating something that is poisonous, not on purpose, to tempt God
No, not to commit suicide, something purposely.
unknowingly, or to say, oh, I have so much faith, I'm going to take this cyanide or something like that.
No. The enemy tried to food poison me one time, but the prayers of the righteous.
No. Kuna wakati adui amina. Kuna wakati shetani alimtegeshea kitu kibaya kwenye chakula tena.
My wife prayed for me, laid hands on me, and I prayed right along with her, and God healed me of it.
Ilibidi nimwombee. Tulikuwa Tanzania. Tukaomba. Siku hiyo kwa kweli ilikuwa sio kitu kizuri kwenye ile chakula, na tulikula chakula kile kile kimoja, ila sahani yake ilichelewa.
But it was definitely food poisoning. Thank you, Jesus.
Haleluya. Alikuwa anatakiwa kuhubiri mahali fulani.
I know that for a fact.
Ilikuwa wakati huo ameitwa kuhubiri mahali fulani.
God is truly good God, and his mercy endure forever.
Amina.
And there's a golden rule in Matthew 12, correction, 7 and 12.
Mathayo 7 mstari wa 12.
And I'm gonna read this. It says, do to others what you would have them do to you.
Yaani tunaambiwa basi
I want you to repeat what I'm saying.
watendee wengine kama ambavyo ungependa wao wakutendee wewe.
This rule of conduct is a summary of Christian duty to his neighbor or state.
Yaani kanuni hii ni wajibu wa Mkristo kwa jirani yake na kwa nchi yake.
A fundamental ethical principle.
Yaani ni kanuni ya mema na mabaya.
Ethical principle. Yeah, so it's fundamental, ethical, something that's right, something that's good, something that's acceptable, huh?
Ethical. Ya kimsingi. Ethical inahusiana na kitu chema, kizuri, kinachokubalika. Haleluya.
Something that to do unto others as they do unto you.
Kufanyia wengine kama ambavyo ungependa wakufanyie wewe.
You don't have any food in your house.
Huna chakula ndani kwako,
Somebody come over and they take the time to go to the market and bring you food and put some money in your hand.
mtu anakuja na kununulia chakula na kupa na pesa mkononi,
Leave with a prayer of blessings.
unamwaga na maombi ya kumbariki.
You should be able to do it for somebody else.
Basi inatakiwa na wewe uweze kumfanyia hivyo mwingine.
We shouldn't be so selfish that if somebody do something for us that we can't return that kindness to somebody else in need.
Hatuwezi kuwa watu ambao hatuwezi kurudisha fadhila.
It should be the human nature in us. It don't have to be the Holy Ghost. It's just being able to love, show some love.
Sio tu kwa wale wa Kristu, bali ni yani ubinadamu kuonesha upendo,
Because God is love.
kwa maana Mungu ni upendo.
We have the spirit of love.
Tuna roho wa upendo.
So we got to share that love.
Tunabidi kushiriki huo upendo na wengine.
The devil wants you to fear.
Shetani anataka uwe na uoga,
But love casts out all fear.
lakini upendo unaondoa hofu yote.
Hallelujah.
Haleluya.
We fearing about pandemics. We fearing about loss of food.
Watu wanaogopa, tunaogopa ugonjwa,
We fearing about wars.
kuhusu vita,
We fearing about politics.
kuhusu siasa.
We fearing about everything but Jesus coming back and us not being ready.
Isipokuwa Yesu kuja, tunaogopa yote isipokuwa kuwa tayari Yesu anapokuja na kuwa tayari.
He said, fret not.
Amesema tusiwe na wasiwasi, msiogope.
Fear not. But our people that are filled with the Holy Ghost are letting the devil tempt their heart, and they, hallelujah, and being fearful about various situations and various things that are going around us. But that's where prayer and fasting comes in.
Unaona watu wengi wamejazwa na Roho Mtakatifu, lakini wanaogopeshwa na mambo mengi. Hapo ndipo maombi na kufunga kunatakiwa.
If we labor for God, we worship God, we do render spiritual sacrifices unto God, we stay in the presence of God, there's no room for fear.
Yaani ukiwa kwenye uwepo wa Bwana, umejiweka kifudifudi mbele za Bwana, hakuna nafasi ya uoga.
Hallelujah. Hallelujah. No room.
Hakuna nafasi.
No room for fear, but there's much room for love.
Lakini kuna nafasi kubwa sana ya upendo.
Agape love.
Upendo wa agape.
A love for God, love for his people, love for the work.
Upendo wa Mungu na watu wake, na upendo kwa ajili ya kazi ya Mungu.
The work that's done in his vineyard.
Kazi inayofanyika kwenye bustani yake, shamba lake.
The work that's done in Zion. Hallelujah.
Kazi inayofanyika Sayuni.
Thank you, Jesus.
Asante, asante Yesu.
And so, I repeat, for this is the law and the prophets.
Yaani hii ndio inasema basi yoyote mtakayo mtendewe na watu nanyi watendeni hivyo, kwa maana hii ndiyo torati na manabii.
Now I want you to read Matthew 7 and 12 in Swahili.
Yes. Basi yoyote mtakayo mtendewe na watu nanyi watendeeni vivyo hivyo, kwa maana hiyo ndiyo torati na manabii.
Read it in English, please.
Therefore all things whatsoever ye would that men should do to you, do ye even so to them, for this is the law and the prophets.
This is the Lord speaking.
Huyu ni Bwana anaongea.
Amen. Do unto others as they do unto you in short term.
Yaani kwa kifupi, watendee wengine kama ambavyo ungependa wakutendee wewe.
Now, not to render evil for evil.
Ina maana sio kurudisha mabaya kwa mabaya.
We don't go an eye for an eye and a tooth for a tooth.
Hatufanyi jicho kwa jicho na jino kwa jino.
But in love.
Hapana, bali kwa upendo.
Even your enemy, God say, feed them.
Tumeambiwa hata adui yetu tumsaidie, tumpe chakula.
If they don't appreciate what you do for them, God will heap coals of fire on their head
Kama hawathamini kile wanachowafanyia, Mungu atawawekea makaa ya moto. Kwa hiyo watendee mema kwa uongo wake na ubadhilifu wao.
for their deceit and for their lies. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
So, if someone gives to you and do good to you, you should treat others the same with the same respect.
Kama mtu akikupatia chochote na kutendea mema, inabidi na wewe watendee mema wengine vivyo hivyo.
Treat them with respect.
Watendee kwa heshima.
That's the fundamental ethical principle of life, to respect one another, to love one another. The spiritual part of that is Jesus said to love thy neighbor as thyself.
Yaani hiyo ni kanuni ya kimsingi, kuwapenda wengine na kuwaheshimu wengine. Tumeambiwa tuwapende wengine kama tunavyojipenda wenyewe.
Hear, O Israel, there is one God.
Hata Yesu ametuambia.
To love the Lord thy God with all thy heart, mind, soul, and strength, and to love thy neighbor as thyself.
Mungu alitoa hii amri, sikieni Israeli, mpende Mungu kwa nguvu zako zote na akili zako zote, na uwapende jirani yako kama unavyojipenda we mwenyewe.
Amen. The love of God has the love of God put in our heart,
Amin. Upendo wa Mungu uliowekwa moyoni mwetu,
and you must share it with the world.
Na inabidi ushiriki na wengine dunia nzima, kwa sababu Mungu ni upendo
Because God is love. And we have the spirit of love.
na sisi tuna roho wa upendo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Turn your Bibles to Galatians
Tuelekee Wagalatia 6 sura ya 6
6th chapter, verses 7 through 9.
mstari wa 7 mpaka 9.
And it says, "Be not deceived, God is not mocked. For whatsoever a man soweth, that shall he also reap."
Neno la Mungu linasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
What goes around comes around.
Kinachozunguka kinajirua, kinajirudia.
You do dirt to people, you can find the same ending. The same thing that you do to somebody else, it can end your life.
Unawatendea watu mabaya, unajikuta na wewe unatendewa hayo hayo.
What goes around comes around.
Yaani dunia ni mzunguko.
Hallelujah.
Haleluya.
And many of men, for the word of God say, to honor your mother and father, that your days be long upon the earth, for it is right.
Yaani tunaambiwa tuwatii wazazi wetu, baba na mama, ili maisha yetu yakawe marefu duniani.
But many lives been shortened because they don't honor their mother and father the way God said. It was one time in the Old Testament, they became a pile of stones for disobeying their parents.
Kuna wengi unakuta hata kwenye Agano la Kale, kwa kutokutii wazazi wao waligeuka kuwa ni walipigwa kwa mawe wazazi.
You may not be a pile of stones for disobeying your mother and father in the New Testament, but then again, you could be, hallelujah, among other things.
Katika Agano Jipya unawezekana usipigwe kwa mawe, lakini unajikuta unakumbwa na mambo mengi kutokana na kutokutii wazazi.
If God say your days will be long upon the earth by honoring your mother and father, your days will be short on the earth by disobeying them and hallelujah, being disrespectful.
Unakuta kama umeambiwa uhai wako utakuwa mrefu kwa kutii wazazi wako, ina maana uhai wako utakuwa mfupi kutokuwatii.
Amen anyway. Amen anyway.
Amina, amina, haleluya.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So it says, for he that soweth to his flesh reap corruption, but he that soweth unto the Spirit shall of the Spirit reap life everlasting.
Yule anayepanda katika mwili atavuna uharibifu, yule anayepanda katika roho atavuna uzima wa milele.
So to sow is to plant.
Kupanda, yani kupanda ni kupanda. Neno moja hilo la Kiswahili.
So for example, you plant a seed.
Kwa mfano umepanda mbegu,
Huh? To scatter, to spread.
kusambaza, hiyo ni mifano.
These are examples. It also means, hallelujah, to dispute, disperse, I mean.
Kusambaza,
And also to broadcast. It gives a definition of synonym of broadcast.
kutangaza, kusambaza, kutangaza.
So it's people with their mouth, they don't speak life.
Kuna watu kwa vinywa vyao hawazungumzii uhai,
They're busybodies, huh, and other men's matters.
wanajiingiza katika mambo ya watu na hawazungumzii mema wala hawazungumzii uhai.
How we read in the Word about being false accusers.
Yaani tunasema hawa ndio washtaki wa uongo.
Amen.
Amen.
God don't want you to be that way.
Mungu hataki kuwa tuwe hivyo.
We have to speak wisdom. We have to speak those things which edify, which lift up the name of Jesus, that will lift up the body of Christ.
Inabidi tuzungumze yale yanayojenga, tukiinua mwili wa Kristo na kumuinua Kristo.
Hallelujah. Speak wisdom, the wisdom of God.
Haleluya. Zungumza hekima ya Mungu. Haleluya.
Speak praises of God.
Zungumza sifa za Mungu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
You reap what you sow.
Tunavuna tunachopanda.
Hallelujah.
Haleluya.
And you talk about the flesh reaping corruption. What do corruption mean? It means dishonest and fraudulent conduct. I want you to say that in Swahili.
Yaani uharibifu maana yake nini? Ni uharibifu ni ile unatokana na tabia zisizoaminika za uharibifu, za kutokuwa na uaminifu.
By those in power. Dishonest and fraudulent conduct by those in power, typically involving bribery.
Yaani unakuta zile tabia za kukosa uaminifu, za kugushi, za uongo, za kitapeli, kwa wale hasa ambao wana mamlaka inayohusiana na hongo.
In the 8th chapter, hallelujah, in the 8th chapter of Acts,
Matendo ya Mitume 8
when Peter laid hands on the people that were there and they received the Holy Ghost,
ya Petro alipowaombea watu akawawekea mikono wakajazwa na Roho Mtakatifu.
this one person that bewitched the people, he asked of Peter Give me this power, sell me this power that when I lay hands on people that they will receive the Holy Ghost, the Spirit of God.
Kuna mtu mmoja mahali pale akaona vile Petro anaombea watu wanajazwa na Roho Mtakatifu, akasema naomba uniuzie hii nguvu ili na mimi nikiwawekea watu mikono na wao wajazwe na Roho Mtakatifu.
Peter said, your money, he said, it perished with you. He said, you don't have no part a lot in this business. He said, you better pray God have mercy on you.
Akasema na pesa yako na iangamie na wewe mwenyewe, fedha yako iangamie na wewe mwenyewe, huna sehemu yoyote na Roho Mtakatifu.
You know what he said? You pray for me.
Akamwambia huyo mtu tapeli, akamwambia Petro, wewe una nguvu, niombee.
In other words, you got the power, you go and pray for me. You see, people's heart ain't right. They got hidden agenda.
Yaani unaona watu roho zao haziko sawa, wana mipango ya siri.
And they're not right before God, and God pull the cover on them.
Na Mungu huwa anawafichuaga.
God will pull the cover on your sin.
Mungu atafichua kama mtu anaishi kwa dhambi.
Everything is naked before God.
Kila kitu kiko wazi mbele za Mungu, hakuna kinachofichama.
There's nothing here. Hallelujah.
Haleluya.
You think you're going to get away with it, but you are not going to get away with it.
Unadhania unaponyoka, yani huonekani, lakini hutaweza kuponyoka.
So if you're going to sow anything, let it be good.
Kama unapanda chochote, basi panda yale mema peke yake.
Hallelujah. That it will reap, hallelujah, life everlasting.
Haleluya. Ukaweze kuvuna uzima wa milele.
Hallelujah.
Haleluya.
What do reap mean? Harvest.
Kuvuna maana yake nini?
Receive.
Kupata mazao, kupokea, kupata,
Huh? Obtain. Acquire. Secure. Hallelujah.
kukamata
So what you plant, you'll be able to harvest. It'll come back to you.
kile unachopanda kitakurudia.
If it's good.
Kama ni chema,
Huh? You plant a garden. You plant, hallelujah, corn.
unapanda bustani, mahindi, bamia, unapanda shamba.
You plant okra. You plant a field. Huh? You do it right, you expect a good harvest.
Kama ukifanya hivyo kwa usahihi, utapata mazao mema.
You know you did it right.
Unajua umefanya sahihi, umefanya vile ambavyo imepaswa.
You did it the way it's supposed to be done. When you're living holy and you're following God's word, you're doing what you're supposed to, you're living the life that God called you to live as a saint.
Kama unaishi vile ambavyo Mungu anategemea uishi kama mtakatifu,
You know you got a reward coming in the end.
unajua utakuja kupata thawabu.
Hallelujah.
Haleluya.
For the word of God says here, hallelujah, still from Galatians 7 and 9, I believe it's the 9th verse, it said, and let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap if we faint not.
Wagalatia. Tunaambiwa tena tusichoke, mstari wa 9, katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
So not to be weary. What is not to be weary? It's not to be tired.
Tusio tumechoka.
Not to be worn out. It's times we get worn out, we get tired.
Kuna wakati tunachoka kama wanadamu, kazini au kwa sababu nyingine,
You know, whether it's work or whatever, natural. But it's a lot of spiritual warfare going on.
lakini kuna vitu vya kiroho vingi sana.
But God don't want you to be weary.
Lakini Mungu amesema tusichoke.
He don't want you to be tired.
Tusichoke.
He don't want you to be exhausted. He don't want you to be drowsy.
Usizidiwe nguvu, usiwe na usingizi, usiwe ukaishiwa nguvu.
He don't want you to be drained. Hallelujah. But he wants you to walk in the power of his might,
Haleluya. Anataka utembee katika nguvu yake, mamlaka.
wearing the whole armor of God,
Vaa silaha zako zote
that you may be able to resist the wiles of the devil.
uweze kupingana na mishale ya yule mwovu.
Hallelujah.
Haleluya.
And here in Hebrews 9:27,
Katika kitabu cha Waebrania 9:27,
and I'm going to read, and it says, and as it is appointed unto men to die, once to die, but after this, the judgment.
Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu.
It's appointed unto men once to die, but you can die a second death in sin.
Yaani unaweza ukajikuta unakufa kifo cha pili katika dhambi.
You said, where is that? Let's go to Revelations 21:7.
Inawezekana vipi? Twende kwenye Ufunuo 21:7.
And it says, he that overcometh shall inherit all things,
Inasema yeye ashindaye atayarithi haya,
and will be, and he said, and I will be his God, and he shall be my son.
nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu.
This is God's promise, that if you overcome these things,
Hii ni ahadi ya Mungu. Yaani ukiyashinda yote haya, Ishi kwa utakatifu, ukaishi bila mawaa,
if you live holy, You be without spot or blemish. You continue to witness and win souls.
ukaendelea kushuhudia na kuwaleta watu kwa Kristo wakaokolewa.
Hallelujah. You continue to give from your bosom.
Unaendelea kumtolea Bwana kutoka moyoni, unaendelea kuwa mwaminifu.
Hallelujah. You continue to be faithful. There's a reward for you. God said, I shall be your God and you shall be my sons. You shall be my daughters.
Yaani mimi nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa ni watoto wangu wa kiume na wa kike.
You will have an inheritance among them that are sanctified.
Una urithi katika wale waliokombolewa, waliowekwa wakfu.
Hallelujah. You will forever be with the Lord. Heaven is your home.
Mbingu ni nyumbani kwako.
Hallelujah. It's a reward for your goodness.
Kuna thawabu kwa wema wako unaotenda.
But the fearful
Lakini walio waoga na wasioamini na walio na machukizo na wauaji na wanaofuata matendo ya machafu,
and the unbelieving and the abominable and murderers and whoremongers and sorcerers, which are witches,
ambao ni wachawi na wachawi na wanaoabudu sanamu, wanaoabudu miungu mingine na waongo wote,
and idolaters, people that serve other gods, and all liars shall have their part in the lake of fire,
wana sehemu yao katika moto wa milele.
which burneth with fire and brimstone, which is the second death.
Amina. Let me read this correctly. Sorry, I was interpreting directly. Wacha nisome kutoka kwenye neno la Mungu. Ufunuo 21 mstari wa 8. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Making your mind you want heaven to be your home.
Yaani amua leo unataka mbinguni pawe ndio nyumbani kwako.
Making your mind to make Jesus your hallelujah, your Lord and Savior, your personal Savior.
Amua leo kwamba Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
And how do you do that?
Na unafanyaje hivyo?
Repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the remission of your sins, and you shall receive the gift of the Holy Ghost.
Tubu na ubatizwe kila mmoja wenu kwa jina la Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi, na utapokea zawadi ya Roho Mtakatifu.
Being born again of the water and of the Spirit,
Ukiwa umezaliwa kwa Roho na maji na Roho, kwa maji na Roho,
to enter and see the kingdom of God. This is God's promise.
kuingia ufalme wa mbinguni. Hii ni ahadi ya Mungu.
This is God's word.
Hili ni neno la Mungu.
Believe God and live.
Muamini Mungu uweze kuishi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
If you haven't been baptized in Jesus' name, take me to the water and be baptized in the name of Jesus.
Kama hujawahi kubatizwa kwa jina la Yesu, muombe Mungu, naomba niende kwenye maji nibatizwe.
No other name given among men whereby we must be saved, but in the name of Jesus.
Hakuna jina lolote ambalo tuweza kuokolewa isipokuwa jina la Yesu.
Acts 4:12.
Matendo ya Mitume 4:12.
Praise the Lord. Find somewhere where they baptize in Jesus' name.
Tafuta mahali wanapobatizwa kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
God bless you, saints.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki.
To God be the glory for the great things he's done.
Jina lake lihimidiwe kwa mema anayoyatenda.
And remember, save yourself.
Na kumbuka, jiokoe. Haleluya.
Go with God.
Nenda na Bwana. Barikiwe sana.